Safi mama. Eh? Eh? Ah, sifungui inakuwaje? Shida. Vivan boy. Inakuwaje shida? Bana, simu sikiliza. Dada huyu hapa ametoka Paris. Kaja Shishi Food jana. Kanisumbua, please Shishi, please Shishi, nikasema it's okay, all out. This is my young brother. So just greeting. Amechanganyikiwa. Anajua Kiswahili. Unajua? Sawa.
Salimiana na.
Nataka picha, mimi sijui hata nampigaje picha na simu yake. All right. Nasibu subiri. Fans from Paris. Zawadi yako. Nasibu. Zawadi zako.
Na mtazamaji, nadhani umeona the way ambavyo ilikuwa vile Shishi amefika pale salam na kuelezea kwamba yule dada alienda Shishi Food anahitaji kumuona Diamond, yeye ni shabiki wake mkubwa, then na kilichotokea. Sasa mambo yamekuwa mengi sana huko mtandaoni baada ya klipu hiyo kusambaa. Kuna watu wamekuja wakasemaje, waja wanasema kwamba Diamond hajui huyo dada alikotoka, huenda akawa ametumwa, anaogopa nyota yake kuchukuliwa kupitia viganja kama vile alivyofanya Alikiba kwenye msiba wa Masogange. Kama haitoshi, watu wakaonyesha ile picha ambayo kwenye msiba wa Masogange, kama utakumbuka, Diamond aliwahi kwenda kumsalimia Alikiba, Alikiba akumpa kiganja, akampa mkono wa nyuma. Kukawa na maneno mengi sana kwamba Alikiba ameogopa pengine kwa namna moja ama nyingine nyota yake kuchukuliwa na Diamond na vitu kama hizo. So kuna watu ambao wamehusisha swala hili na imani za kishirikina na imani za kinyota kwamba pengine Diamond amehofia yeye nyota yake kuchukuliwa na yule dada kwa sababu hamjui na hakuwa pengine amejiandaa kwa namna moja ama nyingine kukutana na shabiki na vitu kama hizo. Lakini watu wengine wamemtolea povu sana mwanadada Shilole akisema ila Shishi naye jamani kaonekana kama anaongea upuuzi, hata hawamuelewi kabisa the way alivyokuwa anaongea, the way ambapo kina Babu Tale walikuwa wanamwambia. Huyu anasema mbona Babu Tale amemkata jicho kiasi hicho? Waje jamani, kwani ni nini ambacho kinaendelea? Nyota gani na wewe Jay umeanza kutuchanganya? Wengine wanasemaje hapana, si swala la nyota, nyie hamjui kama kuna corona kwa hivi sasa, mtu mwenyewe ametoka nje ya nchi. Hajampa mkono kwa sababu ya corona, kuna maradhi hivi sasa. Lakini mwingine akisemaje mbona Shishi kampa? We kwani hujui kama kusalimiana na watu mbalimbali kwa kupeana mikono sio vizuri? Watu wanahamisha nyota, shauri yako. Huyu anasemaje ndo mshaanza na kiki zenu. Shishi kagombezwa na Tale kwa jicho. Ukute Babu Tale anamjua, mbona akasema anajua Kiswahili afu kakata jicho la kishambenga? Hehehe. Mshaingiza ya waganga tena. Imani tu, ukimtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye mambo yako kila kitu kitakuwa sawa. Huyu anasemaje Diamond ni brandi kubwa, Shishi amekosea, watu walikuwa kwenye shughuli zao, alikotoka na huyo dada kiukweli ilipaswa tu wamshangae, pengine hawakuwa appointment naye. Wengine wanasemaje Shishi atakuwa amepiga hela kutoka kwa huyo dada, akamwambia mimi Diamond nitakupeleka na nini na nini. So unaweza kuona kwamba comment zimekuwa za tofauti, mlengo wa tofauti, kila mtu akiamini lile analoliamini kwamba pengine kwa namna moja ama nyingine ni kweli Diamond amehofia masuala ya nyota, ama wengine wamesema maradhi. Lakini vipi wewe unaionaje tabia ya Shishi kwa kile kitendo alichokifanya? Kwanza katoka wapi? Watu wanauliza ametoka jikoni kupika biriani, pilau, huyo kavamia shughuli ya watu. Hehe. Mtazamaji, weka komenti yako hapo jamani. Huu utaratibu au kusalimiana kwa mikono, ni kweli una mahusiano na mtu kuondoka na nyota yako, ama ni imani tu ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine tulikwishaga